Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo ni siku ya mwezi 9 Arafa, falillahi alhamd, tumeweza kuwasili katika viunga hivi na kwenye ardhi hii tukufu yenye historia kubwa katika historia za Kiislamu na katika mji huu mtukufu wa Saudi Arabia. Falillahi alhamdi, jana tulikuwepo katika ardhi ya Mina, tumeamka pale mwezi tumekaa pale mwezi 8 na tumeamkia mwezi 9 Arafa hapa katika viunga vyetu hivi vya Arafa. Naam, kama tunavyojua kuwa alhijjatu Arafa, hija ni Arafa kwa ujumla. La shaka kwamba kama kwamba ibada ya hija haitakwenda kutimia pale panapokosekana kisimamo hichi cha wuqufi li Arafa, kusimama pale Arafa. Basi leo biidhnillahi taala insha Allah tunaye mtu mwingine, tunaye haji mwingine hapa katika vipindi vyetu vinavyoendelea katika kutafuta nasaha, kutafuta maono mbalimbali na hata yale ambayo yamefungamana na ibada nzima hii ya hija. Na huyo mgeni wetu wa leo atakwenda kujitambulisha na tutamfahamu ni nani, ikiwa bila ya kunisahau mimi kijana wako Musaddiqu Ibn Abdillahi hapa katika channel yako ya Tauhidi Islamic Channel. Naam, mgeni wetu falyatafadhal mashkuran maajuran, jitambulishe apate Muislamu kufaidika na kukujua ni nani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ala kulli hal, naitwa Hamadi Musa Yusuf na nimetokea Zanzibar na nipo na wenzangu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija ambayo ni moja kati ya nguzo za dini yetu ya Kiislamu.
Naam, naam, falillahi alhamdu. Wallahi ni neema kubwa sana kuweza kuidiriki ibada hii ya hija, kwa sababu walio wengi katika watu na hususan wenye uwezo wao, vipato vyao, ambapo wao wamekalifishwa na ibada hii ya kuweza kufika hapa, lakini hakuweza kuidiriki. Labda kwa upande wako wewe ni mara yako ya kwanza au mara yako ya ngapi kuidiriki ibada hii ya hija katika jiji hili na ardhi hii
Kwa maana ya ibada ya hija ni mara yangu ya kwanza kutekeleza ibada ya hija, lakini nilishakuja miaka 3 iliyopita kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra.
peke yake? Alhamdulillah, kwa hakika leo tumepata tofauti moja kwamba ameweza kutakadam umra na baadaye amefanya ibada hii ya hija. Sasa ameingia katika lengo kuu. Falillahi alhamdu, zote ni ibada, umra ni ibada na hija ni ibada, kwa sababu Mtume anatuambia kwamba alhujjaju wal ummar, mahujaji wenye kufanya umra ni wafdullah, wote ni wageni wa Allah, wote wako katika daraja sawa. Hebu tueleze ulipata tofauti gani kipindi kile cha ibada yako ya umra na ibada yako hii ya hija? Unadhani wapi palikuwa pana uzito na wapi palikuwa pana wepesi, au ibada yote kwa ujumla ulikuwa unazionaje?
Kwa sababu mara ya mwanzo nilipokuja kwenye umra
Ndio,
sikupata nafasi ya kushiriki kwenye madarasa ya maelekezo na walimu kutuelekeza. Sasa ibada ya umra kidogo nilikuwa mgeni na kuli hali na washukuru wenzangu ambao niliambatana nao, walinishika mkono na kuniongoza. Kwa hiyo zaidi nilikuwa nategemea miongozo ambayo ya wenzangu ambao walikuwa ni wazoefu kwenye ibada hizi za hija na umra. Kwa hiyo ala kuli hali na kwa sababu pamoja na umra kidogo si ngumu sana, kwa sababu ni unaweka nia miqat baada ya kuvaa ihram na kufanya tawaf, unakwenda sai Safa na Marwa na unanyoa, ibada yako ya umra itakuwa imekamilika.
sawa sawa
Kwa hiyo kama hakuna msongamano sana, ibada ya umra si zaidi ya masaa 2 unakuwa umemaliza. Sasa hija inaambatana na mambo mengi ikiwemo matayarisho, kuwaaga watu wa nyumbani, kuandaa mazingira ya nyumbani kabla hujaondoka, na wewe mwenyewe, safari, masurufu, pamoja na utekelezaji sasa wa ibada yenyewe.
sawa sawa,
Kwa hiyo hija imeambatana na mambo mengi sana, kwa hiyo inahitaji pia maandalizi, lakini maandalizi makubwa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, kwa sababu kama ambavyo umesema ni wengi ambao wana uwezo lakini Allah hajawapa taufiki. Kwa hiyo tunamwomba Allah awape taufiki na tunamshukuru Allah kwa neema yake kubwa ambayo ametupa taufiki ya kuja kutekeleza ibada ya hija, na leo tuko katika viwanja vya Arafa kwa ajili ya moja ya nguzo ya ibada yenyewe ambayo mashehe watuambia hii ndio roho ya ibada. Kwa hiyo ibada ya hija ina mambo mengi tofauti na umra.
Naam, ibada ya hija imesimamia katika roho yake katika sehemu ya Arafa. Na hapa Arafa pana mambo makubwa sana ambayo kama mtu katia nia kwa lengo la hija, basi hapaswi kukosa hili au hichi kitendo cha uokofu ili Arafa, kusimama kwa ajili kusimama hapa Arafa. Na mwanadamu akikosa hichi kitendo cha kusimama hapa Arafa wakati katia nia ya hija, basi huyu itakuwa hija yake haijakamilika, kwa sababu hapa ndiko mahala ambapo panaonyesha ule utukufu wa hii ibada unapoanzia. Labda hebu tueleze tunapaswa kujiandaa na nini kwa lengo la kuikabili hii siku adhim katika ibada adhim, ibada ya hija. Yepi maandalizi muhimu ambayo tunaweza tukayachukua kama mahujaji?
Moja ni kwa sababu maandalizi ya hija ni kwanza kujiandaa kisaikolojia.
Sawa sawa,
Akili yako iwe iko vizuri, na pia muhimu sana kuwaandaa pia watu wa nyumbani, kwa sababu pamoja na wewe uko katika hivi viwanja unatekeleza ibada, lakini walioko nyumbani kama hukuandaa vizuri, wanaweza wakawa ni sehemu ya kukuharibia hiyo ibada. Kwa hiyo ni muhimu sana ufanye maandalizi kwa ajili yao, kwa maana ya watoto pamoja na masturati nyumbani, kwa maana ya chakula, wasipate shida katika kipindi chote ambacho wewe utakuwa upo.
sawa sawa sawa, ndio,
Lakini pale ambapo changamoto mbili tatu zikitokea, basi wawe na subira. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuandaa watu wako wa nyumbani kwa saikolojia, wajue kwamba wewe haupo katika kipindi cha kutekeleza ibada.
sawa sawa, unapaswa
Kwa hiyo yale ya kheri ambayo watayasimamia na watafanya subira kwa yale ambayo yatakuwa kidogo na matatizo, basi wanakusaidia wewe katika kutekeleza hii ibada. Lakini wakiwa ni watu wa kulalamika au watu wa kuombaomba, basi inaweza ikatoa moja kati ya changamoto na mitihani.
changamoto.
Kwa hiyo lakini pia mambo ya safari ni muhimu, lakini siku hizi kidogo kuna wepesi kwa sababu hizi taasisi zinatusaidia. Hizi taasisi zinatusaidia, wao wanafuatilia vibali na wanafuatilia ruhusa, na maeneo machache sana ambayo wewe mwenyewe binafsi unatakiwa uwepo. Lakini nakumbuka kwamba tuliandaliwa sana kwenye masuala ya taalimu, masuala ya ibada yenyewe ya hija, nguzo zake, suna zake, wajibu wake na vipi unatakiwa ujiandae, na mpaka tunasafiri. Kwa kweli maandalizi yalikuwa ni mazuri na tunawashukuru. Kwa kweli sisi hatuna cha kuwalipa, lakini kwa muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu, awape moyo na waendelee kusimamia hizi shughuli kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu. Kwa hiyo ni kazi adhimu sana, sana ambayo wanaifanya, na kwa kweli ala kulli hal wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo hii tunafika hapa katika viwanja hivi vya Arafa, kwa sababu tumefika nchini Saudia na kufika tumetekeleza ibada ya Umra na khairati nyingine kama itikafu na zile swala ambazo tumekuwa tukiswali katika msikiti mtakatifu wa Maka. Tumekuwa tukipata hizo ibada kwa wepesi sana, kwa sababu hoteli yetu iko karibu Na hatukuwa tunapata shida ya kuingia hoteli na kufika kwa wakati katika msikiti mtakatifu wa Maka. Na nilipoanza hii taratibu ya kutoka Maka kuja Mina na Mina kuja hapa Arafa, yote mambo yamekuwa ni mepesi, changamoto ndogo ndogo sana, na ndio sehemu ya ibada, kwa sababu watu ni wengi sana, watu ni wengi, maeneo ya kukaa mahujaji pengine hayatoshi kwa sababu ni msongamano, inabidi ukisha kukaa mahali huwezi kugeuka. Inabidi subira inahitajika, hasa kwenye msongamano wa kwenye vyoo, sehemu za utu. Kwa hiyo mote humo kwamba subira ni sehemu ya ibada hii. Kwa hiyo tumeandaliwa vizuri, kwa sababu tulipewa mafundisho na tukaambiwa kwamba tutakutana na watu makabila tofauti na mazingira tofauti, lakini ala kuli hali tuvumiliane, lakini muhimu ni lengo hili la kufika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumza naye, kumuomba msamaha juu ya makosa mbalimbali, kumshukuru kwa neema zake, na ala kuli hali tukitarajia malipo na tukitarajia Jannatul Firdaus inshallah.
Tukitarajia Jannatu Firdaus insha Allahu. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya mazuri ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwake Haji ambaye tuko naye hapa mbele. Falillahi alhamdi, yote ambayo katueleza basi yalikuwa yanaongoza na kuashiria ni kwa namna gani unahitajika kujiandaa vizuri kwa ajili ya ibada hii tukufu ya hija. Yoyote yule katika mwenye kutiania na ibada hizi, basi maandalizi yake yawe kiimani, yawe kiroho, yawe kisaikolojia na hata kimwili, anapaswa awe tayari, yuko prepared kwa ajili ya kuweza kumkabili Mola wake akiwa na nguvu zake, akiwa na yakini yake na imani yake ikichukua nafasi. Falillahi alhamd. Labda tumwachie kidogo atupe nasaha ya mwisho tuweze kufunga darasa letu au kikao chetu au mahojiano yetu haya.
Muhimu kwa wale wenzangu ambao hawajawahi kuja, basi la kwanza waweke nia, waweke nia kwa ajili ya kuja kutekeleza hii ibada, na wasijiangalie wao, wasijiangalie wao kabisa kabisa, kwa sababu unaweza ukawa na fedha lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikupe taufiki ya kuja. Kwa hiyo waweke nia, lakini pia watoe sadaka kwa ajili ya nia yao, na wamuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika nyakati za usiku, ili Allah awape taufiki, na Allah mwenyewe atajua ni namna gani aweze kukuleta kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija.
Wama tawfiqi illa billah, taufiki yote na mambo yote yanatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hapa hapa katika channel yako ya Tawheed Islamic Channel. Tutaendelea tena katika mahojiano yetu na kupata nasaha mbalimbali na mazungumzo mengi kutoka kwa mahujaji yale ambayo yamefungamana na ibada hii tukufu, kutokamana na mauqifat au visimamo au sehemu mbalimbali za ibada hii ya hija. Ni si mwingine ni ndugu yako Musaddiqu Ibn Abdillahi. Atukutane kwa mara nyingine tena, wa ila hadha alqadri naqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. Falillahi alhamd, bado tunaendelea katika mahojiano yetu ya kipindi hichi ambacho tuko katika ardhi hii tukufu na nchi hii ya Saudia, tukiwa tunatekeleza ibada adhim miongoni mwa ibada tukufu ambazo ni moja miongoni mwa nguzo katika nguzo za Uislamu, nayo ni si ibada nyingine, ibada ya hija ambayo mahsusi inafanyika katika nchi hii ya Saudi Arabia, katika miji mitukufu Makka na Madina. Hapa penye historia kubwa sana tokea enzi na asili za mitume, na hii ni ishara ya uthubutu wa Uislamu na nguvu yake kushamiri na kuenea katika nyoyo za Waislamu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, mabara mbalimbali, rangi mbalimbali, wote kwa pamoja wakikutana katika ardhi hii moja. Malengo ni kwa ajili ya kukumbushana na hata pia kuzikuza imani nyoyo zetu na kuzithubutusha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauhidi na hata mambo mengine yanayomhusu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuna haja mwingine falillahi alhamdi, naye ni haja wa kike ambaye atakuwa ni mgeni wetu katika kipindi hichi tutakachokwenda kuhojiana mimi pamoja na yeye kujua mambo mengi ambayo kajifunza kutoka katika ardhi hii na bali kujisomea na hata vile kupata ibra mbalimbali, yani mazingatio mbalimbali katika ardhi hii kutokamana na ibada hii mahsusi iliyohusishwa katika ardhi hii tukufu na nchi hii ya Saudia. Falillahi alhamd. Nitampa nafasi atajieleza na tutamjua ni nani na yale aliyokuja nayo ni yapi. Falillahi alhamd. Marhaban wa sahlan. Nitambulishe na kutambue.
Bismillahi rahmani rahim. Mimi naitwa Zulekha Bakari Hamadi, ni miongoni mwa mahujaji watarajiwa tuliosafiri na taasisi ya Tawheed Development Network ya sasa tuko kwenye viwanja vya Arafa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumelala jana Mina na tumeamka leo katika ardhi ya Arafa, na yote ni kwa ajili ya kuikabili ibada tukufu, na tumeambiwa na mashehe kwamba alhijjatu Arafa, kwamba hija ni Arafa, na hiyo ni moja miongoni mwa nguzo katika nguzo za hija. Manake mtu akichelea kuikosa hii Arafa na akipotezea kuipata Arafa, hakuna shaka itakuwa ibada yake hii ya hija imepata upungufu mkubwa sana na hata kufikia kutokukamilika kwake. Hebu tupe wasia wowote na hata hamasa zozote zile kwa mahujaji juu ya kuienzi na kuidumisha na kuistahi siku hii kwa utambuavyo wewe na elimu yako ilipofikia juu ya hilo.
Shukran, alhamdulillah rabbil alamin kwa mafundisho tuliyopata kupitia semina mbalimbali ambazo tulizipewa kabla ya kuja hapa Maka, Saudi Arabia. Kwa kweli inathibiti kwamba siku ya Arafa ndio hija yenyewe. Hivyo kwa mahujaji sisi ambao Allah tabaraka ametupa neema hii ya kufika siku hapa, kwanza ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, ni kufurahi na kumwomba Mwenyezi Mungu atupokee kwa huruma Allah tabaraka katika siku ambayo tunakuja kumuomba Mola wetu pamoja na mambo mengi, lakini kubwa tuweke huru na moto sisi na jamaa zetu na ummati Muhammad.
Alhamdulillah. Sallallahu.
Hivyo ni rai yangu kwamba watu tusipoteze muda hata sekunde, tuitumie siku ya Arafa, tumlilie Mola wetu, tumbembeleze Mola wetu, na pia tumshukuru sana kwa neema hii ya kutufikisha mahala hapa, kwani si mara zote na si wote wanaoweza kufika hapa. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku kubwa, ukizingatia ni kamilisho, ni nguzo kubwa ya hija yetu. Tuitumie vizuri, tukithirishe mambo ya kheri hapa na dua na istighfar.